Hawakukanyaga. Ni sawasawa upate kiti ya Kikwete ya Magufuli iko Kenya, State House ya Magufuli upate iko Kenya, ni kitu haiwezekani.
Magufuli.
So lazima iwe pale ulipozaliwa. Mahali alipozaliwa Yesu kuna msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko pale. Mahali amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna msikiti unaitwa Maka, uko pale. Sasa hapa Italy, nyinyi Ukristo mmeanzishiwa na nani? Au unajua Ukristo umeanzia wapi? Au unajua historia yake?
Kindani sana siwezi kuelewa, na unajua hivi vitu na lazima uwe na kumbukumbu vya kusoma Biblia kwa wingi, ndio uwe na kumbukumbu kabila ambao unaweka kichwani.
Asante. 1:16, sikiza Biblia inatuambiaje? Kitabu cha Mathayo ungekuwa usafika.
1:16.
Alafu nimfundishe kwa nini nimetoka katika Katoliki. Lazima nikupe sababu mbili peke yake. Pumzika tu hapo mzee wangu.
Tulia, tulia, usio.
Tulia ndio wasikize vizuri eh?
Yakobo akamzaa Yusufu
Yakobo, sikiza vizuri. Yakobo akamzaa Yusufu.
mumewe Mariamu
Huyu Yusufu ndio mume wake Mariamu kulingana na Biblia namna inavyosema.
aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu.
aitwaye Kristo.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yesu.
Ya Yesu, sio nini?
Sio dini.
Unanielewa?
Sio dini.
Sio dini.
Sio dini.
Jina yako wewe inaweza kuwa dini.
Bana.
Ndio unaona Yesu anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni jina ya Yesu, sio dini. So mzee wangu, inafaa utafute dini, na umri ulionayo inafaa utafute dini. Alafu kule Roman Catholic wakati mimi nilikuwa, manake nilikuwa altar boy, najua kupiga kengele mara tatu inapigwa wapi, najua. Najua kupiga kitu inaitwa ofani, si unajua?
Ndio.
Ofani ile tunaweka nini inatoa moshi, najua inapigwa mara ngapi, unainama hivi. Unajua eh?
Ndio.
Hiyo kazi nimeifanya sana. Tumefundishwa na watu walikuwa wanaitwa brother. Katika Roman Catholic kuna watu wanaitwa brother. Hawaoi wala hawaolewi.
Ndio.
Wanaitwa brother hawaoi, na kuna wengine wanaitwa sister. Wacha sasa padri, ule father.
Ndio.
Kuna hao wengine, wacha deacon. Deacon ni tofauti na brother. Wale brother ni wale unaambiwa sijui walifanyaje, wanafikia pale. Wale ndio wanatufundisha altar boy namna ya kutumika pamoja na masista. Anipata vizuri eh?
Ndio.
Na pia nao hawaoi. Sasa pale tulikuwa kuna sanamu. Kweli uongo?
Ndio. Ndio.
Kuna sanamu ya Yesu, kuna sanamu ya Mariamu, na kuna zile picha zimewekwa kwa ukuta.
Ndio. Ndio.
Kweli uongo?
Kweli.
Na ukiingia lazima upige magoti, goti moja hivi kuiheshimu. Kweli urongo?
Kweli.
Na kuna kitu tulikuwa tunakula inaitwa sakramenti.
Kweli.
Na kuna kakitu wakati unapatiwa mara ya kwanza unaonjeshwa kidogo, ilikuwa inaitwa divai.
Kweli.
Wewe umeitumia divai?
Ndio.
Mungu anasemaje kuhusu divai kwanza? Walawi 18, alafu nimfundishe kuhusu sanamu. Sikiza Mungu anasemaje kuhusu divai.
Vua vua.
Hebu Waislamu nione kwa ishara ya mikono. Ndio tutembee haraka haraka. Tuweke chini. Wakristo niwaone. Wakristo wa kweli. Ai, hakuna Wakristo hapa. Hakuna. Ni huyu mmoja tu wa pikipiki. Njoo basi kaka. Wakristo wako wapi? Wakristo.
Kwani wamesilimu?
Ni huyu mzee wetu mmoja wa Kristo. Kaka nikusalimie baba. Salamu ya Mungu. Njoo tusalimiane. Salamu ya Mungu. Kenya nchi huru, tuishi kwa amani. Na mambo ya Mungu, Mungu ni mmoja ndio tunawatangazia, manake nyinyi ni Waislamu. Haya, msalimie huyu kaka, huyu kijana mdogo sana huyu.
Njoo babu.
Kijana huyu salimia hapo. Hebu niwaone Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli.
Msalimie babu. Kaa karibu na babu.
Wale wanaenda kanisani. Njoo kaka, baisikeli yako njoo weka tu hapa.
Karibu sana. Karibu sana.
Hii gari haiondoki haraka, unaweka tu hapa, unapata nafasi.
Na hii ni yako. Sio nafasi bila ndoa.
Njoo kaka nikusalimie pia. Njoo na baisikeli yako. Sio na wasiwasi. Nchi ya Kenya nchi huru bana.
Mwambie aje nayo.
Basi muangalilieni hiyo baisikeli hapo. Waislamu ndio nimewaweka gada hapo. Hiyo baisikeli isiguzwe, iangalieni vizuri sana. Patie kiti pande hii ya juu apumzikie.
Wewe ndio ulikuwa unasomewa.
Na kuna wale Wakristo wanakuja late time wanasema, oh, tulikuwa na maswali, wakuje saa hii tumalizane mapema na mapema.
Haya.
18 kitabu cha Walawi.
18. Mambo ya Walawi inasema, akisha Bwana akanena na Haruni
Sikiza mzee wangu, hiyo divai ndio nikaachana nayo kwa sababu Mungu anasema, Mungu akanena na Haruni. Haruni ni yule waliyetumwa na Nabii Musa. Sikiza habari.
na kumwambia
Na akamwambia Haruni, sikiza, Mungu amekataza watu Usinywe divai.
usinywe divai
Mungu anamwambia Haruni usinywe divai wala kileo chochote.
wala kileo chochote,
Malizia.
wewe wala wanao.
Wewe wala watoto wako, uzao wako wote usinywe divai. Patie microphone.
Anayo.
Mungu anakataza watu wasinywe nini? Kwani divai ni nini?
Pombe
Ni pombe. Wewe unakunywa pombe nyumba ya Mungu?
kwa nyumba ya Mungu. Na kwenye divai.
Na nipo?
Sio pombe.
Oh, divai sio pombe.
Sio pombe.
Je, divai inalewesha? Maanake pombe ni kitu kinalewesha.
Haieleweshi.
Haileweshi. Mungu unasemaje divai inalewesha? 9:20 Mwanzo.
9
20 Mwanzo, divai inalewesha, ndio Mungu anaipiga marufuku. Sikiza habari mzee wangu.
9:20 mambo ya inasema mambo ya divai.
9:20 Mwanzo.
9:20 inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Naam. Nuhu. Sikiza mzee wangu, Nuhu alikuwa ni mkulima.
akapanda mzabibu,
Sikiza, divai inatokana na mizabibu. Akapanda mizabibu, akanywa divai.
akanywa divai, akalewa.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe ukinywa divai unafanyaje?
Unaelewa?
Na kitu kinalewesha kinaitwa po.
Pombe.
Maanake kuanzia leo divai unaweka
Alama ya X.
unaachana nayo. Pale ukiingia hiyo divai mpatie microphone.
Anasema hawezi weka X.
Patie. Mungu anakubali watu kunywa pombe?
Hakubali.
Na divai tunaambiwa inalewesha. Sio mimi, ni Biblia. Labda uambie Wakristo na Waislamu hii Biblia inatudanganya. Sio mimi, ni yeye ndio inatuambia usinywe divai. Sio mimi, usinione. Ni Mungu ndiye anasema. Biblia ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Mungu ndiye anasema usikunywe, sio mimi. Kama ni mimi ingekuwa ni makosa. Manake maneno yangu ningekuwa najiwekea. Pili, pale kuna sanamu. Kweli urongo?
Kweli.
Sikiza Mungu anasemaje kuhusu sanamu kutoka 20:1 baba.
21 inasema Mungu akanena maneno yote akasema,
Chacha baba. Sikiza, Mungu akanena maneno haya yote akasema.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine isipokuwa Mungu mmoja, sio Mungu wawili au watatu, kwa sababu historia ya Mungu watatu nitakuja kukupatia. Kulikuwa Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Ilikuwa ni miungu inaabudiwa na Warumi, ilikuwa ni imani ya Warumi, sio imani ya Mungu. Walipoileta kwa Afrika wakaondoa Mungu Mama, wakaweka Mungu Roho Mtakatifu, lakini kwa vitabu wakasahau kuondoa Mungu Mama. Ukitaka nitakuonyesha polepole. Ilikuwa ni imani ya Warumi. Ndio Mungu anasema Mungu ni mmoja peke yake. Malizia wewe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Patia microphone. Mungu anasema tusijifanyie sanamu ya kufanyaje?
Ya kuchonga.
Lakini pale kuna nini?
Na sanamu.
Bi maana wewe hufai kufanyaje? Kwenda wapi?
Pale.
Kwa sababu Mungu anasema usijifanyie sanamu na wewe umejifanyia sanamu. Ni makosa nyumba ya Mungu kuweka sanamu. Maanake Mungu ndiye amekataza sanamu. Ndio ukaona watu kama SDA hawaweki sanamu, kanisa zingine wakaondoa sanamu. Maanake sanamu zina makosa. Mungu amekataza ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni makosa, na Mungu haabudiwi katika nyumba ambayo iko na masanamu. Mungu alipotuma manabii ilikuwa lengo waondoe masanamu duniani. Na nipata eh?
Ndio.
Umeelewa? Umepata hiyo eh? Swali ya mwisho ndio nimsalimie kaka. Najua kuna